Nafikiri nimekuwa nikikwepa sana pengine kuzungumzia au kugusia au jambo lolote linalohusiana na Dida public. Ndio maana hata mambo mengi ambayo pengine ushiriki wangu kwenye msiba hajaonekana public. Nafikiri kwa sababu ya uzito wa msiba huu ulionikuta. Nishakutana na misiba mbalimbali, lakini msiba huu nadhani umenihit tofauti sana. Na kutokana na uzito wake nafikiri hapa sikuwa na najihisi kama sijakuwa tayari kuzungumzia chochote kuhusiana na msiba. Ndio maana hata sijakuwa nazungumza tamko rasmi, sijasema chochote, na mengi ambayo nilikuwa nikishiriki katika msiba nilishiriki tu chini, low key, na sio public. Nadhani kwa sababu ya uzito wa ukubwa wa msiba. Pengine mtu anaweza kaona lakini msiba kwa Dida kwangu mimi ni mkubwa sana. Najua kuna familia, kuna ndugu, lakini miongoni mwa watu ambao msiba ulikuwa ni mkubwa sana kwangu mimi ni mkubwa sana. Siku kadhaa nilikuwa hospitali pale muona. Pia nimshukuru Profesa Janabi, amesaidia sana kwa sana mara kwa mara. Hata dakika 2 tu baada ya kufariki Profesa Janabi alinipigia simu mimi kabla kumwambia mtu yoyote. Yaani sidhani kama niko tayari sana kuzungumza, ndio maana nakwepa, sijazungumza popote. Nafikiri siku nikiwa tayari pengine nitazungumza na kusema kuhusiana na masuala ya msiba. So tunaweza wasinione kuzungumza au popote. Kila mtu ana namna yake ya kuhandle jambo kubwa linapotokea. So kwangu mimi ni miongoni mwa kitu kikubwa kunikuta, na siwezi kusema kama nimekiweza kukihimili kiwepesi. Ni miongoni mwa kitu kikubwa kunihit. Na sikuweza kuonesha hisia zangu, mtu kuniona the way kimeni stress na kunitesa kiasi gani public, ndio maana nimekwepa kwepa. So tunamshukuru Mungu, mpango wa Mwenyezi Mungu, na leo kuja mtu wala tuko naye, lakini mwisho tulikuwa naye.
Pole sana.
Tukipata kusema kwa mibali, yani siko sawa. Sikwambie kama niko sawa na kudanganya. Dida sio tu mtu sana mfanya kazi mwenzangu bana. Dada yangu kabisa. Nyumbani sherehe zote, kuna mambo ya kifamilia, si unaozesha nyumbani nafanya nini au ndo kama yani, si unanielewa. Kwa hiyo yani nimefiwa na ndugu yangu. Ndio maana yani naweza kusema yani kama yani sidhani kama maneno sahihi ya kuzungumza kwa sababu siko sawa, naweza kama naelewa hivyo. Na mimi ni kiongozi bali ya msanii, sipokuwa nipo sawa kwenye kuzungumza, sidhani kama ni sawa kuzungumza. Kwa hiyo ndio maana nimekaa tu kimya. Na ushiriki wangu wote ndio ushiriki kwenye msiba au kwenye chochote tu, sikutaka kiwe hadharani, nataka tukibaki tu kwe basi hivyo. Siku nitapokuwa tayari nitazungumza.
Of course, yeah. Sana.
Ni siku kadhaa tu zimepita. Moja kati ya tukio kubwa ambalo limeweza kutokea mwezi huu ulikuwa ni kifo cha mtangazaji Dida kutokea pale Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham, na watu wengi walikuwa wameshtushwa na kushangazwa, mbona Diamond Platnumz kama CEO wake ambaye alikuwa amemwajiri katika kituo chake cha habari nikimaanisha Wasafi FM kuto kuongelea chochote kwa kipindi kile msiba ambapo ulikuwa umetokea. Watu wengi kwamba walihisi kwamba Diamond ameleta dharau au vipi, lakini bwana Platnumz mwenyewe amefunguka kwa mara ya kwanza kabisa na kuweza kuweka hadharani. Kila mmoja alikuwa anasubiri kwamba Diamond atasema nini kuhusiana na kitu kama hiki. Wakati anafanya mahojiano na mmoja kati ya watangazaji kutokea hapo hapo Wasafi, ameweza kulia kwa uchungu, lakini pia kuonyesha chozi kutokana na msiba ule wa Dida ambapo alikuwa ana machungu sana na Alikuwa hajawahi kuongelea sehemu nyingine yoyote zaidi ya hii leo. Alimkumbusha kwamba mwaka jana wakati wanafanya Wasafi Festival, sehemu ya kwanza ambayo walikwenda kuzindua tamasha hili ilikuwa ni Mtwara, na mwaka huu pia kwa sasa hivi wameweza kwenda tena Mtwara, na ndipo ambapo akakumbushwa story ya kwamba siku wakati wanaenda kuzindua tamasha hili kule Mtwara, Dida pia alikuwepo na alionyesha sapoti kubwa sana, na pia na vitu vingine vikaweza kwenda sawa. Sasa Diamond kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kuzungumza hadharani kuhusu msiba wa aliyekuwa mtangazaji wake Dida Shaibu tunamfahamu hivyo, na jambo ambalo lilimfanya ashindwe kabisa kabisa kujizuia na kujikuta akitoa machozi kwa uchungu zaidi. Diamond Platnumz bana amezungumza kupitia kituo hicho cha Wasafi wakati anafanya mahojiano na mmoja kati ya watangazaji kutokea pale, kutokea moja kwa moja Mtwara kule ambapo kwa sasa hivi wapo wakiendelea kufanya maandalizi ya show yao ambayo inategemea kufanyika kesho. Amesema kwamba mpaka leo bana hataki kuamini juu ya kifo cha Dida, na kutokana na maumivu amekuwa hatamani kuzungumzia au kufanya chochote hadharani kuhusiana na msiba huo, huku akimuelezea Dida kuwa alikuwa kama dada yake, alikuwa kama ndugu yake, alikuwa rafiki na vitu kama hivyo. Msiba wa Dida umekuwa umehuzunisha watu wengi sana, na kila mmoja alikuwa anatamani kwamba siku moja amsikie Diamond anazungumzia hichi kitu, lakini ameweza kuongea, lakini hajaongea kwa upana zaidi kutokana na machungu au maumivu ambayo yuko nayo katika msiba huu wa Dida ambao umekuwa umetokea. Kwa updates zingine kama hizi, endelea kutufuatia sisi kama Wabobezi TV katika YouTube, lakini pia kule Facebook, kule Instagram, lakini pia X tunatumia jina moja tu la Wabobezi TV, bila kusahau TikTok. Zilidadi kabisa, that's my name.